Hakuna siasa. Nimemwambia Makonda kafanya siasa sebuleni kwake, na nitampigia mke wake simu nimpe kahawa, nimwambie habari ya Chadema. Anaongea nini boya huyu? Anaongea nini? ARUSHA sio mkoa wa siasa. Yeye mwenyewe ni mwanasiasa, kaletwa hapa kwa siasa, aliyemleta hapa ni siasa, na kielele chote anachofanya kila siku ni kujaribu kujenga image ya Chama cha Mapinduzi. Anaita watu kila siku pale mkoani, anasumbua watu. Ameita wazee pale, wamepimwa, anawaambia wanakutwa na madawa, tutawapigia simu mwende hospitali za rufaa. Hakuna hata mzee mmoja ameitwa. Wenge, umeona wapi wewe ndoa inasuluhishwa kwenye maiki? Wenge, wenge dogo huyo ana wenge. Wenge. Umeona wapi migogoro ya mahakama inasuluhishwa hadharani? Akikaa, kwa sababu hana uwezo wa kukaa ofisini na kupanga mipango, akikaa anaibuka. Juzi nimeona anasema atakataa kwa ukumbi bure. Wenge, ana wenge udogo la ajabu. Wenge. Sasa ARUSHA nisikizeni. ARUSHA nisikizeni. ARUSHA nisikizeni. Hii kazi imeanza. Huku Muriet kuna mitaa mingapi? 13. Kuna mitaa 13. Nafikiri mitaa 13. Yuko wapi katibu wa Muriet? Tutakapomaliza hapa, mwenyekiti arudi kwake. Sisi tunabaki hapa. Tunaanza kazi ya siasa. Nisikilizeni niwaambie, atakayekae mbele yangu kunizuia, anizuie kwa sababu anaijua haki, sio uovu. Kama ni uovu tutamsukuma. Hamwezi tena kuvumilia hali hii. Hamwezi. Peoples.